Tabia
Shuku.
Ndo mimi. Pita.
Ni macho yangu au Shuku?
Ndo mimi mwenyewe.
Wewe unakufa wewe? Au mzimu? Umeamua nitembee rafiki yako kipenzi leo.
Sio mzimu na sijafa.
Nakufikiria. Nakufikiria. Tende picha nalijua hilo. Hajafa! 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 Hajafa!
Yaani sasa hapa leo nakufunga. Juzi ulinifunga, nilikuwa najua tu kabisa akili yangu mimi haikukaa sawa, lakini leo nakufunga, yani leo nakunyosha. Lakini
wewe, yani tuendelee na mchezo. Mimi ndo ninayopiga ngoko kutokana na ukubwa wa kichwa chako.
Tutaona.
Tuendelee na mchezo.
Tulia. Leo nakufunga. Leo.
Umo tu. Wewe ni kibonde tu kwangu. Sisi Kingi mapema.
Hamna shida, hamna shida. Tusubiri finali ndo mwisho wa mchezo. Finali ndo mwisho wa mchezo.
Nakupenya wewe ukaingia huku kwangu.
Hamna shida, hamna shida. Cheza. Leo nakufunga, yani leo nakuchakaza leo mpaka kile kukae sawa.
Wewe, mimi ndo ambaye siongei sana.
Hamna shida.
Siongei sana, nafanyaje?
Hamna, si vitendo.
Hizi hapa.
Tutaona. Kusema humu.
Wapi na wewe?
Utajua jinsi inavyo. Yaani utajua
Mimi kingi mapema.
Wewe vipi?
Nimestuka. Vipi?
Wewe vipi?
Nimestuka.
Nimekutana na Shuku.
Shuku? Shuku yupi?
Shuku kivipi yani?
Shuku ambaye alitoka na wazazi wake hapa kijijini kwa mambo ya kishirikina.
Wewe atakuwa anaota. Atakuwa anaota.
Mimi naota.
Wewe
Shuku ambaye amefariki kitambo muda mrefu na wazazi wake walipata ajali unamzungumzia hapa. Tangu lini mtu amekufa akafufuka? Tangu lini?
Wewe tushasahau. Yaani hadi sasa tumesahau.
Lakini naambia ukweli nimekutana na Shuku.
Oya, cheza, Cheza, achana naye, achana naye, achana naye.
Nimekuuliza unaota?
Kucheza, endelea kucheza.
Dogo, ndio maana nilikuuliza unaota?
Cheza bwana, achana naye, achana naye.
Lazima tumwelekeze bwana.
Mimi naota. Leo.
Bwana, dogo, unaonaje ukapisha basi?
Achana naye bwana. Tuendelee na bato yetu fresh.
Sawa.
Haya poa. Wewe hiyo ila.
Nawafikiria lakini.
Hii ni
Nawafikiria.
Hiyo wewe
Huyu anatuchanganya bwana na wewe. Alafu na wewe. Na utaondoka hapa. Endelea kuishi.
Naanza mwanangu, mimi nachomoza hapa.
Wanapiga vitu vyao huko vinawazidia, wanaleta
Wanakuja kutuzingua sisi. Nahitaji nini?
Cheza hapo, kula hapo.
Bwana vipi? Hiyo ndo naila.
Shida.
Hiyo ndo naila.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Yaani wewe nakuchakaza. Chukua hiyo hapo. Vipi tena?
Hamna mchezo.
Hamna.
Bwana.
Uondoke.
Ndugu bwana.
Wewe cheza hapo.
Hapo nakula pawili. Maana yake nachapa hapa.
Kula. Sasa unakulaje pawili?
Na hii iliyonisogezea mpaka kwangu huku ndo nayo naichapa.
Au si? Hamna shida, hamna shida. Sio kesi.
Hizi bwana. Bwana,
Wewe unaanza kuhangaika na mibangi.
Na huku Sikia sasa na huku nakupiga.
Mr. Mibangi. Ah, huko kula mimi hapo sina kipingamizi.
Hii Tina. Hey, si kwa sababu mwongo. Huyu hapo sasa Shuku. Navuta bangi mimi.
Kweli.
Atafikiria, atafikiria. Atafikiria.
Shuku.
Ndio mimi mwenyewe.
Shuku kabisa Shuku.
Kaka vipi? Kaka ndo mimi kaka vipi?
Huyu hapa.
Kaka vipi?
Shuku lakini.
Ndo mimi mwenyewe.
Hapana, siamini. Hapana. Hapana.
Kaka vipi?
Lakini vipi jamani?
Safi.
Mbona mko kwenye mshangao hapo?
Shuku.
Ambaye alikufa kipindi kile.
Tunamuona leo.
Shuku yule ambaye bwana, hizi story unaijua bwana.
Kwa miaka ile kipindi kile.
Shuku ambaye alipata jena amekufa.
Haiwezekani. Ili swala sio haiwezekani.
Sasa hii dogo anatoka kutuambia sio muda hapa. Na
mimi
Kwa bwana,
wewe ulipata jela ulikufa.
Sasa cha kufanya
ile kesi ambayo nani kwamba mazingira yale ambayo hayakueleweka kipindi kile. Na uliondoka bwana hata kueleweka ulikuwa ueleweki.
Alikufa.
Subiri. Kusiwe na gumzo. Cha kufanya kitu cha msingi lazima kiongozi akajue hizi taarifa.
Mi siamini jamani.
Subiri. Punguza tempa tu. Tulia. Subiri. Huyu bwana inabidi tuende naye mpaka kwa kiongozi. Akatueleze ili kuwa kuwaje mpaka leo yuko hapa. Au unakosea?
Kweli.
Kwa sababu kijiji kizima kinajua wewe bwana umefariki.
Huyu alikufa sio umefariki, huyu amefariki.
Nilikufa mimi?
No.
Wewe ulikufa wewe marehemu. Kibwengo hapa.
Subiri.
Subiri kibwengo.
Sisi ni mashuhuda.
Subiri. Kutokana subiri. Pengine ni yeye. Ili swala lazima lifike kwa kiongozi.
Hapana.
Huyu jamaa anaonekana mzimu. Hebu mbonyeze tuone. Hebu mbonyeze tuone kama sio mzimu huyu. Mbonyeze tuone.
Basi waelewi.
Kweli.
Kuna mizimu sasa inabonyezeka, msidanganyike kihivyo. Sasa wewe ulikufa wewe.
Subirini tusikilize.
Huyu alikufa huyu.
Wazee, niwaeleze vipi wanangu?
Subirini.
Mtu ufe urudi kwa hai.
Mimi sikufa mimi.
Tulieni. Swala ni moja. Hiki kijiji Sikiliza, hiki kijiji kina uongozi.
Washuku.
Haya mambo yanatatulika. Ili yeye akatueleze mbele ya kiongozi.
Au hapo sahihi. Kama vipi bora twende huko.
Twendeni. Tuhakiki
kwanza. Kana misukule hapo.
Huyu hawezi kwanza mguu wake mguu wetu. Twende naye hadi kwa kiongozi.
Ila mimi sidhani kama nitaongozana na nyinyi. Sidhani kama nitaongozana na nyinyi.
Itabidi tulishikilie acha ujinga.
Usikize basi kwanza.
Nakusikiliza.
Mimi nakuomba. Mimi naomba uzuru.
Bwana hata sisi wenyewe tukienda wakilishi.
Naomba
Haina shida.
Tupo pamoja, tupo pamoja. Mimi siogopi wewe. Mwili wa kuogopa wewe vipi? Mimi siogopi. Tupo pamoja.
Sasa subiri bwana, kamchezo bwana, mambo
unajua kijiji hicho bwana, kijiji hicho bwana.
Wewe twende.
Twende bwana. Twende kwa kiongozi.
Ila mimi nakuwa nyuma kidogo.
Twende wewe ndio mtu wa kwanza.
Mtanisamee.
Wewe inabidi utupe taarifa wewe mwanzo. Swala
Samani mwenyekiti, sio mara ya kwanza kuja kwa kuleta malalamiko, ni mara nyingi. Mwenyekiti, nimefika hapa nimechoka, nimechoka.
Kwa nini mama?
Yaani ni siku ya tatu nalala njaa, watoto hawajaenda shule, wanadaiwa ada shuleni, na hivyo wamefukuzwa shuleni, wanadaiwa ada. Mme wangu anarudi amelewa usiku, ananitesa. Yaani nimepigwa jana mwenyekiti. Yaani hata hapa nina kovu mwenyekiti.
Usionyeshe mama. Pole mama.
Ndio hivyo nimechoka, nataka nirudi nyumbani. Nimechoka mwenyekiti. Nataka nirudi nyumbani kwa wazazi.
Nasikia mjumbe kilio cha mama.
Ndiyo mwenyekiti. Malalamiko mama ameleta mara ngapi kwako?
Mara nyingi. Ni mara nyingi sana.
Si. Basi tumpe pole huyu mama kwa sababu ni mateso makubwa haya. Pole sana mama.
Asante.
Asante baba.
Nimeshtuka jamani, kundi kubwa hili. Kuna nini tena?
Naam.
Hamna chochote. Hamna mwenyekiti.
Nini?
Mguu wako bwana.
Karibuni jamani.
Asante.
Chukueni vitu karibu kusikilize.
Asante, asante.
Wewe bwana, leti kile.
Shikamoo.
Pole na safari.
Ah, asante.
Marahaba.
Pole na safari.
Marahaba.
Umetushtua. Kuna nini tena?
Bwana ongea.
Eleza. Ni vitu vya kawaida tu.
Aliyetufanya tuje hapa ni wewe. Sisi tulikuwa tuna idea ya kuja hapa. Umeona? Basi anza wewe.
Tunabishana nini ndugu zangu? Wakati tushafika kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, ipo hivi.
Eleza. Ndio.
Huyu bwana aitwa Shuku. Mimi katika pita pita zangu nikapata kumuona huyu. Na mimi nikashtuka. Kisi ni macho yangu au naota? Nikajua mzimu. Maana huyu hapa kijijini ajulikana kwamba amefariki na wazazi wake muda mrefu. Sana shangaa kumuona leo. Ndipo nikakimbia kuelekea kwa mashikaji wangu. Nikakuta kijiweni, nikaanza kuelekeza kwamba jamani nimekutana na Shuku. Akaanza kunidhihaki. Shuku hujakutana naye na wewe ni muongo. Huyu bwana shahidi huyu. Huyu bwana ushahidi huyu. Nimekutana naye hapa nibisha kwamba Shuku hajaja. Huyu bwana shahidi. Aongee mwenyewe hapa.
Ni kweli mwenyekiti. Huyu bwana alikuja, huyu dogo, umeona? Alitukuta tunacheza draft. Ujio wake bwana alikuja kukutustusha sana. Afu na taarifa alizoanza kutuambia ni kwamba amekutana na Shuku njiani, ambaye ndio huyu hapa jamaa. Umeona? Sasa katika story ambayo tunaijua sisi ni kwamba Shuku na wazazi wake wote walishafariki huko nyuma. Na hizo story kabisa naifahamu nayo mwenyekiti, umeona. Sasa punde si punde kama dakika mbili mbele akanafika huyu bwana. Kiukweli tulistuka sana. Hata kumpokea kumsalimia mimi mkono na mwili nilisi unakuja na pressure, unatetemeka sio kutetemeka, umeona? Mimi kwa upande wangu nikasiamini kwamba huyu ni kweli ni Shuku, nikawa najua mimi ni mzimu. Na yani mimi nikajua kabisa huyu kwamba msuku ule ndio umekuja sisi hapa tunakufa. Umeona? Kweli ili kuhakiki kwamba huyu binadamu au hatuelewi, umeona? Nilimgusa, kana kumbuka kabisa, nikanyosha mkono wangu nikamgusa hapa hapa. Kwa mimi kweli ni yeye. Sasa ndugu yangu hapa bwana ndo akatoa ushauri kwamba sasa cha kufanya tuelekee tu kwa mwenyekiti. Ili jambo tukalimalizie kule, sisi tusije tukauana hapa tukajua tupo na mazingira ambayo sio kwamba huyu tukajua mzimu. Umeona? Ndio bwana tukawa nimejibeba pale mwenyekiti kuja kwako. Labda angeelezea kidogo bwana Mapesa.
Na mimi kuwaambia hili kuja hapa kwako mwenyekiti, sababu kijiji chetu kina kanuni na taratibu ili kuepusha maafa mara kwa mara. Kulingana na historia ya kwao, tungesema hili jambo lingesambaa kijijini hapa, yangetokea matatizo kama yaliyotokea wazazi wake. Lengo la kumleta hapa atueleze yeye mwenyewe, nadhani atatuelezea sisi ili tumuamini kweli ni yeye, aseme mbele yako.
Mwenyekiti, mimi sijafa. Mimi ndo yule wewe Shukuru. Sijafa mwenyekiti. Mpaka nashangaa wenzangu hao niliokuwa nao wananikimbia, naumia mwenyekiti. Mimi mwenyewe sielewi kwamba wazazi wangu walikufa. Sielewi mzee.
Lakini unajua kwamba toka hapo nyuma tulishapata taarifa kwamba gari lilianguka na nyinyi wote mlikufa.
Mwenyekiti, ilikuwa hivi.
Shuku mwanangu, naona umetulia hapa, kuna nini tatizo?
Shule na amenifukuza hela ya mtihani.
Ya mtihani?
Eh.
Hey, shilingi ngapi?
5,000.
5,000. Juzi hapa babako tafuli kwa hapa anaposema anapeleka shule. Haijafika shule. Hey, basi kazi.
Hey, amefika. Karibu baba.
Mama na mtoto.
Karibu sana baba.
Mtoto na mama.
We baba, karibu. Karibu sana.
Habari sasa.
Nzuri baba, pole na kazi.
Wewe mbona uko hapa?
Shule imenifukuza hela ya mtihani.
Haya ndio nilikuwa naongea na wewe na mtoto wako.
Nimefika mimi hapa, nilitoka na mimi nafika nakaa na mtoto namuuliza nini tatizo, umerudi shuleni saa hizi? Ananiambia amefukuzwa hela mtihani 5,000. Ambia 5,000 ya mtihani rafiki baba yako
Sasa tuanze kule ulikoniagiza. Nimekosa kile ulichoniagiza.
Hey. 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 Umekosa?
Sasa unashangaa?
Nashangaa.
Nasema nimekosa ulichoniagiza.
Kwa hiyo tunafanyaje? Hey, baba Shuku.
Haya ndio nilikuwa nazungumza na mwanao.
Hapana. Sio nilikuwa naongea baba. Yaani nafika hapa mtoto ananiambia habari za hela. Nasema tukae tujadiliane hapa tumsubiri baba yako anakuja. Unafika unasema ulikoenda umekosa.
Sasa nasema hivi, mimi kweli nilikokwenda nimekosa ulichonituma.
Hey. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hizo lawama zako ndio maana kila siku unanitia balaa wewe.
Hapana baba Shuku. Yaani kinachoumiza kila nikikuagiza kitu hakifiki. Yaani ndio hivi nimekosa, nimekosa. Nimekosa, nimekosa. Siku zinazidi kwenda.
Unachoagiza hakitoki rohoni. Sasa nasemaje? Pamoja nimekosa kule. Sio kwamba sehemu zote nitakosa, nitakwenda sehemu nyingine nitapata. Umeelewa?
Hey. Kazi kwa kweli. Kwa hiyo niendelee kusubiri hapa.
Sio unaongea na mwanao? Nne nyambala.
Hey. Hombo. Hey. Mwanangu, si unasikia baba? Amesema amekosa. Kwa hivyo hapa tupo tusubirie labda akitoka huko anatufanikisha. Kama ndio atakuwa wimbo wake amenikosa, amekosa basi. Basi na mimi ngoja niondoke kidogo nikahangaike huko mbele. Wewe na mimi niende mwanangu nikahangaike huko na mimi niangalie jinsi ya kufanya. Maana sisi tukamsubiria hapa, anafika tena ananiambia amekosa alikwenda. Umenielewa baba? Haya.
Gumu sana. Ah, Mama Shuku.
Hey, jamani, za siku.
Ah, nzuri tu mamangu.
Za maisha.
Ah, nzuri tu.
Nashukuru baba.
Upo?
Nipo.
Ah, umeadimika?
Nipo ndugu yangu.
Ah, umeadimika sana.
Nipo baba.
Hivi ile siku ya kikao kiliishia wapi?
Kile kikao bwana, michango ilikuwa inapita. Ila sikujua walikusanya ngapi na walisema turudi lini, maana mimi niliwahi kuondoka.
Ah, kwa taarifa za juu juu nimesikia ni tarehe 10 mwezi ujao.
Tunarudi tena.
Ndio hivyo tamka mwenyekiti.
Mwenyekiti. Mwenyekiti namkubali sana.
Kweli?
Yaani yule mwenyekiti yule ndugu yangu. Yaani yule itakiwa yani asitoke miaka buku madarakani.
Kweli?
Yaani yule asitoke kabisa.
Weka hivyo, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono.
Baba Shuku, baba Shuku.
Weka hivyo hivyo mkono. Wewe Masuku.
Beba.
Mimi nani?
Mme wangu.
Wewe unamshika mkono, unamshika unaweka begani kweli?
Ndio baba, Ndio.
Una akili sawa sawa wewe? My basket. Mimi nani? Mimi nani?
Mme wangu baba.
Mimi ni nani?
Mme wangu baba, mme wangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni ndugu yangu, tunakuwa pamoja kwenye kikao kile cha kijiji baba.
Aha, ndio unakuwa siku, ndio mpenzi wako siku zote.
Hapana baba, huyu ni mtoto wangu.
Wewe unajua mimi nani? Ah, wewe huyu nani?
Huyu ni mama yangu tu mzee.
Wacha wewe maneno, wacha kudanganya pumbavu. Mama yako huyu? Tukana na adabu.
Ndio mzee.
Wewe unacheza viwanja vya kubwa?
Hapana mzee wangu.
Unacheza viwanja vya kubwa?
Hapana mzee wangu.
Nasema unacheza viwanja vya kubwa?
Hapana mzee.
Unacheza viwanja vya kubwa?
Hapana mzee wangu.
Eh, wewe. Unaniambia mimi mzee?
Hapana mzee wangu.
Pumbavu.
Hapana mzee wangu.
Mama Shuku, ondoka, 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 ondoka.
Beba.
Ehe. Wewe nani amekwambia ucheze viwanja vya kubwa?
Tulikuwa tunaongea masaa ya kikao mzee.
Kikao cha nini?
Kikao cha kijiji.
Hapo ndo kwenye mkutano?
Hapana mzee wangu.
Hapo ndo kwenye mkutano? Haki hapo ndo kwenye mkutano.
Hapana mzee wangu.
Nasema hapo. Singizia tu kama umekufa, je, ushauri yako.
Kichungu huyu.
Kichungu?
Kichungu huyu.
Kichungu? Yule bro mlevi mlevi.
Kichungu.
Jamani ni yeye.
Ha.
Amekufa.
Amekufa?
Kweli?
Mungu wangu. Jamani twende tukatoe taarifa kwa mwenyekiti.
Ila kweli tukimshika kesi itakuwa ya kwetu.
Kweli jamani. Twendeni kwa mwenyekiti.
Ondoke jamani,
twende jamani.
Twende jamani je.
Twende.
Asante.
Jamani.
Tunabishana wakati kabisa.
Jamani kichungu.
Kichungu.
Kichungu. Kichungu.
Wewe Shuku. Shuku.
Tulia. Ninaenda kumwangalia kule hayupo. Sasa Yesu alifanya mjaji. Ngoja. Yesu alifanya mjaji. Yesu alifanya mjaji. Hataki kutoka ndani. Kaa hapo kulikona hapo kaa hapo asitoke mtu.
Mwangalie.
Atazoea huyu mama.
Yaani leo tunaua.
Nini huko nini? Kitu gani hicho? Umewakamata?
Angalia. Mimi niliwaambia yule ni mshirikina. Hii pembe.
Jamani, niliwaambia huyu mzee ni mchawi na mke wake mlinikatalia. Yako wapi sasa? Yako wapi?
Angalia.
Anga.
Umeona
Mama. Kina yetu tumechoka jamani.
Mimi niliwaambia yule mzee na mke wake ni mshirikina. Ama zake ama zetu. Tunataka tumuoneshe kwamba sisi ni wakina nani? Ni nani?
Kijiji cha moto.
Sasa tunaenda kumuonesha huku. Kijiji moto! Kijiji moto!
Wewe unataka mtoto, unataka mimi?
Nakutaka wewe baba.
Sasa twende wewe, utaka wewe twende wewe.
Hivyo ndio ilivyokuwa mwenyekiti.
Pole.
Pole.
Asante.
Mengine?
Sasa mwenyekiti, nilikuja kwa lengo la kuja kuwatafuta wazazi wangu. Sasa hivi nataka mali za wazazi wangu, nyumba ya wazazi wangu niimiliki mimi, maana mwanao nimefika hapa kijijini kwetu.
Unajua toka umeondoka na miaka mingapi humu kijijini?
Na miaka 20.
Serikali inasema hivi, mkikaa zaidi ya miaka 20 eneo linagaiwa kwa wananchi.
Yaani mwenyekiti ukagawe mali za wazazi wangu mimi? Mwenyekiti hapo sikuelewi. Tusivunjiane heshima.
Hivi Shukuru, sheria za hii kijiji bado uzijui?
Nitaijuaje kwenye mali za wazazi wangu mimi?
Ni sahihi kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo sheria na kanuni zetu. Ardhi ikikaa huru kwa muda mrefu huwa tunaigawa kwa wananchi wengine.
Mjumbe, mimi sielewi. Mimi mtoto nimekuwa nimerudi, nahitaji mali za wazazi wangu.
Sasa kama una watu umekuonea, sheria ifuate mkono, nenda tena ngazi zingine za juu, lakini sisi ndio tumeishia hapo.
Hey, begi begi.